Toka umetoka shule ni madaftari na wewe na madaftari. Hivyo huna hata kazi zingine za kufanya na wengine tulisoma. Sawa. Sifikiri shule hatukwenda. Kuna kazi huko nje, naomba ukaeme uje upike.
Umemaliza?
Nimemaliza nini sasa? Sasa nimekupa kazi wewe.
Yaani we dada, unakuwa mtu ajabu ajabu sana wewe. Jana umemfukuza Nisa, amekuchosha. Ehe, ndio unanitegemea mimi nifanye kazi? Ah, hizo kazi sijazoea. Kwa kweli utanisamehe. Sikufanya kapike afu nina njaa bwana. Njaa.
Unachekesha yeye. Kwa nani mfanyakazi wako hapa? Nakuuliza wewe, mfanyakazi wako nani? Unanilipa mwisho wa mwezi wewe? Alafu naomba huko kichwani huko jipange. Tena usinivuruge. Kwa kumfukuza Nisa ndio ushinde kufanya kazi wewe? Aya, mimi sasa hapa ndio ushangeuza mfanyakazi wako, nikupikie, nikufulie, nikufanyie kazi zingine zote. Kaa kwa kutulia dada, sawa? Jishikilie.
Unatia huruma sana dada yake. Yaani, nilivyokuwa na kuchukulia fulani hivyo kwa simple. Ha, kumbe uko hivyo. Pole tu. Cha kukushauri, mtoto kwa Nisa, si umempeleka wapi, si kijiji gani hicho na kiera mwenyewe. Sawa? Mimi jamani, siwezi kupika, siwezi kuosha vyombo, siwezi kufua. Sio kazi zangu. Kazi yangu ni kusoma, niingize material, nichati na wadau wangu. Maisha yaende. Kwanza pako mmeniongelea. Nisi kichwa kinaniuma. Unapanda ndo kwanza. Nakuuliza. Sasa dada, kuja nikwambie, nikuelekeze kabisa kama ulijua, kama ulielewa kwamba anakuja Karen kukusaidia kazi, umeuramba. Sio kazi zake.
Yaani wewe kuongea na mimi hivyo? Hivi unajua unaongea na nani wewe? Au basi. Nikwambie kitu kipenzi changu. Sikia. Mimi si dada yako. Sasa unaongeaje na dada yako kama hivyo bwana? Afu tukiangalia sisi tumebaki wawili. Wewe ndio mdogo wangu, mimi dada yako. Kwa hiyo cha kufanya hapa, ukachukue tu ile ukaemee, uje upike. Mimi mwenyewe nimechoka na kazi. Sawa?